Tumekuja hapa Pwani kwa ajili ya kusapoti harakati hizi za serikali katika kukabiliana na janga hili la korona, ambapo siku ya leo tumeweza kukabidhi vifaa mbalimbali ikiwa ni sanitizer, barakoa pamoja na vifaa vya kupimia barakoa, rapid test kit.
Willing to support to continue the Tanzania, who are especially for suffering because of the coronavirus. So this is, I think, the first time, but we can keep continue to collaborate together. So how we can solve this issue together, the neighbors and this Pwani region. Right?
Hapa kama mtakavyoona tumepokea boksi ambazo tunasema masks, sawa eh? Tumepokea jumla boksi 500. Pia tumepokea gallons kama mnavyoziona 100 za sanitizer. Nachomaanisha hapa ni kwamba kwa msaada huu ambao tumeupata leo hii tutagawa katika hospitali zetu zote ndani ya mkoa. Kwa hiyo kila mganga mkuu wa halmashauri atakuja kuchukua mzigo wake kwa ajili ya kupeleka katika vituo vyetu, kwa maana hospitali za wilaya, hospitali ya rufaa yetu ya mkoa nayo itapata hapa hapa. Na kuhusiana na, mnaweza mkaona kuna test kits. Test kits sisi tutazichukua na kuwakabidhi wale ambao wanashughulika na upimaji ambao ni maabara kuu, sio kwetu hapa.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Good Neighbors ambao wametupatia support ya test kit, mask au barakoa pamoja na sanitizer kwa ajili ya ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Na hawa wanafanya hivyo msaada unatoka KOICA, lakini unapitia katika taasisi yao. Tunafahamu kwamba nchi yetu na nchi ya Korea Kusini tuna mahusiano mazuri, na KOICA wamekuwa wakishirikiana na serikali katika maeneo mengi, maeneo ya miundombinu. Tunaona maeneo katika sekta ya afya wamefanya sehemu nyingi tu. Kwa hiyo na hii nao ni katika kuendeleza ushirikiano wetu. Sasa tumewashukuru kwa sababu msaada huu umekuja katika wakati mwafaka ambapo mkoa wa Pwani kama ambavyo uko katika mikoa mingine tuko katika kampeni ya kuhakikisha tunaelimisha watu wetu kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona ambao sasa hivi ni changamoto katika dunia nzima. Sasa na tunafahamu mbinu kubwa ya kuweza kupambana na ugonjwa huu kwanza ni kuchukua tahadhari, kuhakikisha kwamba kuna social distance, lakini tunavaa barakoa na vile vile tunanawa mikono, kuhakikisha kwamba tunanawa mikono na hatushiki sehemu ambazo hazina sababu, hazina ulazima au kujigusa katika uso, na vile vile tunaambia tupunguze msongamano. Kwa hiyo itatusaidia sana msaada tuliopata kupeleka katika hospitali yetu ambapo itaendelea vile vile kwa kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Pwani. Kwa wito wangu ni kwamba tuendelee kujikinga. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, lakini kwa kuzingatia taratibu. Tunafahamu vifaa hivi tunavipokea, lakini utaratibu umezingatiwa. Vifaa hivi vimepimwa kwa utaratibu ambao umewekwa na serikali kabla hatujapeleka katika matumizi. Kwa hiyo tunahakikishia wananchi wetu kwamba ni vifaa ambavyo viko salama.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.